Tutakuwa na operation maalum kwa ajili ya kutafuta wahalifu mbalimbali. Kwa hiyo wakiona vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinapita maeneo mbalimbali wasishangae. Jambo kubwa wawape ushirikiano, kwa sababu kwanza ziwa letu bado halijakaa vizuri. Kwa hiyo majeshi yetu yatafanya operation kubwa Ziwa Tanganyika na maeneo mbalimbali, lakini pia tutapita maeneo mbalimbali kwenye misitu yetu kuona kwamba wale ambao wamekuwa siku zote wanakata misitu yetu isivyo halali, kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo kimsingi tutakuwa na operation kubwa takriban siku 7 mpaka 10. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watupe ushirikiano. Tuna shida sana, ndugu waandishi wa habari, ya uhamiaji haramu. Tukicheza nchi yetu hii, mwisho wa siku itakuwa nchi shamba la bibi. Kwa hiyo tumeona kama mkoa, serikali ya mkoa, kwamba ni lazima tufanye operation kubwa kuhakikisha kwamba tunawakamata na kuwapeleka mahakamani na baadaye warudishe kwao. Lakini jambo moja na la kusikitisha kidogo, kambi yetu ya Nduta inakaribia kufungwa. Sasa taarifa tulizopata kama vyombo vya ulinzi na usalama ni kwamba kuna baadhi ya wenzetu waliokuwa kwenye kambi ya Nduta hawataki kurudi kwao. Wakati tumekubaliana na serikali yao kwamba ni wakati mwafaka, hakuna matishio, warudi kwao, na wengi wameanza kurudi kwao. Sasa wengine wamechukua nafasi hiyo, wameanza kutoroka kwenye kambi yao na kuanza kuingia maeneo mbalimbali ya wananchi wetu wa Kigoma. Kwa hiyo wananchi wa Kigoma watusaidie sana kwenye hilo, kuhakikisha kwamba kama unamuona mtu ambaye unajua kabisa sio Mtanzania, unajua kabisa huyu ni mkimbizi, unajua kabisa huyu ni mtu ambaye ameingia kwenye nchi hii bila kufuata utaratibu, msaidie vyombo vyetu ambavyo vitakuwa vinafanya operations. Ndugu waandishi wa habari, nchi yetu hii ni ya kwetu. Tumepewa na Mwenyezi Mungu, tusikubali watu wengine wageni waje kutuharibia amani yetu tulionayo. Mila na desturi yetu tunajua Tanzania. Tukiruhusu watu wengine wakaleta mila zao ndani ya nchi yetu, tutashindwa kuishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo niwaombe sana hilo, wananchi wetu wa Kigoma watusaidie kutoa taarifa, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinapopita wawape taarifa tuweze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria. Hii operation inafanyika kwa sababu hii inayofanyika ni maeneo yote kama nilivyosema, kwenye misitu yetu, kwenye mabarabara yetu, itaingia maeneo yote kwa kweli. Na hasa kikubwa ni kwa sababu hili swala la uhamiaji haramu tumeona bila kuwa na mkakati maalum hao wahamiaji haramu watakuja kuleta tabu kwenye nchi yetu. Kwa sababu ukienda Dar es Salaam ni tatizo, ukienda wapi ni tatizo, lakini wanatokea wapi? Taarifa tulizonazo wengi wanatokea kwenye mpaka wetu wa Kigoma. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua.